Nilikuwa nashindwa kula. Mwisho wa siku nilikwenda hospitali. Kwenda hospitali nilienda Dodoma, hospitali binafsi. Wakanipa tiba ya mara ya kwanza, nilidungwa sindano na kupewa vidonge. Ile hali iliisha, nikawa nakula kawaida. Lakini nilipomaliza dawa na sindano, ile hali ilijirudi. Ilipojirudi tena, nikaenda hospitali nikachomwa sindano moja, ile hali ikapotea. Nilikaa baada ya muda kidogo, ile hali ikarudi. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10. No, ilikuwa mwezi wa 9. Nikaondoka moja kwa moja nikaenda wapi? Nikaenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili nilipoenda kupima kipimo kikubwa, nikagundulika kwamba nina vidonda vya tumbo, na katika hivyo vidonda tayari nilikuwa kuna mazingira utumbo, kuna baadhi ya sehemu unaonyesha kama unataka kutoboka. Ndipo nilipoanza kutumia dawa. Nilitumia dawa za Muhimbili zikawa hazijanisaidia chochote. Nikatoka pale nikaenda hospitali moja ipo Dar es Salaam, sehemu moja wanapaita Mtoni Mtongani. Ile ilikuwa ni hospitali ya Wakorea, ambapo Wakorea hao ndipo nilipokuwa nimeipata tiba ambazo wenyewe huwa wanatumia dawa za vidonge ambavyo ni kama za mitishamba, nafikiri unazifahamu. Zile dawa ndo zilinifanya nikapata walau nafuu kidogo, lakini nafuu yenyewe nilikuwa ni kwamba nimeweza sasa kupata ile walau nafasi ya kupitisha hata nani tonge la ugali au la wali, lakini nakuwa natumia maji mengi kwa ajili nikiona kama nakabu nakuwa nakunywa na maji mengi. Hiyo hali imenipeleka ndo mpaka hivi juzi kukupata wewe. Wakati hapo nyuma nimeshatumia dawa nyingi sana za mitishamba. Nilipokupata wewe, baada ya kunitumia hizi dawa, nilipoanza kuzitumia nilianza kuona mabadiliko makubwa mno. Lakini baadaye hali tumbo lilitoka lilivyokuwa linaniuma kipindi kile, baada tu kunipa ile tiba mara ya kwanza ya kusaga kitunguu saumu na karafuu, tumbo liliacha kuuma. Nilipokuja kutumia zile dawa ulizonitumia, ndio likawa limeacha kuuma kabisa, alikuniuma mpaka leo. Na nilikuwa nasumbuliwa na mazingira ya choo kikubwa kutokupatikana, kikawa kinapatikana. Shida inakuja upande wa hii asidi. Asidi nilikuwa nashindwa kulala kifudifudi, na zaidi ya miaka kama 2 au 3 nalala chali au ubavu, ubavu nao tumbo lisikandamizwe. Lakini baada ya kutumia hizi dawa sasa hivi nina uwezo wa kulala walau hata dakika 5 mpaka 7. Kwa hiyo upande fulani dawa zimenisaidia, lakini.